Uchungu mkubwa ukawa umetawala moyoni mwangu. Mawazo yangu yote yakawa yapo kwa mama yangu na ndugu zangu. Nikajiambia kweli shati limeniweza, nimezikwa kabla hata sijafa. Nikajiuliza ile sauti, sasa nitakuwa naishije hapa? Ile sauti ikaniambia, utaishi tu mpaka siku utakayokufa kweli. Huku kwenye miaka ya nyuma ulikuja kwa mfumo wa ndoto. Hiyo ndiyo njia pekee ya binadamu kuweza kusafiri na muda. Jini lililokuleta huku halikukueleza hayo kuwa mmewezaje kuja huku? Nikaijibu ile sauti kuwa lilinieleza, lakini najiuliza nitakuwa nakula au itakuwaje? Ile sauti ikaniambia, ukilalaga nyumbani kwenu huwa unakula ukiwa usingizini? Nikaijibu hapana. Ikaniambia sasa huo ndio utaratibu utakaokuwa unautumia. Utaiishi hii ndoto maisha yako yote mpaka utakapokufa kweli huko duniani ulipo. Nikawa nipo kimya tu, nalia, nalia kwa uchungu. Nikajiambia mama yangu ataumwa kwa ile hali yangu nilionayo kule hospitali. Nikajiambia kama hapa nilipo siwezi kutoka, basi nikubali tu, maisha yangu yatakuwa ndiyo haya, sina jinsi, sina namna. Nikawa nimefumba macho tu. Ile sauti ikaniambia, nashukuru Mungu nimepata mtu wa kunichangamsha. Nilikuwa mpweke kwa miaka 72. Miaka 72 sizungumzi na yoyote yule, nipo tu humu ndani ya kaburi la mtoto. Nashukuru sana umekuja. Mimi nikaiambia ile sauti, siwezi kukata tamaa. Hapa kwenye hili kaburi nitatoka tu. Nitamuomba Mungu, nitatoka tu. Hakuna linalomshinda Mungu, hakuna. Ile sauti ikaniambia, mimi nimekuwa nikimuomba Mungu kwa miaka 72. Nimejuta kwa niliyoyafanya, nimetubu, nimemuomba sana Mungu anisamehe, lakini utaratibu wa Mungu ni utaratibu wa kipekee na wa kitukufu sana. Mungu hujibu kwa namna tofauti tofauti. Pengine kushindikana kwangu kutoka hapa ndio majibu mazuri ya Mungu kwangu na ndio salama zaidi kwangu. Kwa hiyo muombe sana Mungu, lakini wakati unamuomba Mungu usijipangie majibu ya maombi yako. Kubali atakachokujibu. Nikajiambia kama huyu aliyekaa miaka 72 ananiambia maneno haya, kwangu sijui itakuwaje. Ile namaliza kusema vile tu, nikasikia sauti ya kama jembe linachimba, kuchimba ardhi. Nikajiuliza hiyo ni nini? Nikaiuliza ile sauti. Kuiuliza ikaniambia hao ni wachimba makaburi. Kuna kaburi wanachimba, kuna mtu anakuja kuzikwa leo. Huu ulikuwa ni msiba mkubwa sana, walikuja watu wengi sana kuzika, na ukumbuka huu msiba. Nikaiuliza ile sauti, unaukumbuka? Ile sauti ikaniambia ndiyo, hii ilikuwa ni takriban miaka 53 iliyopita. Unajua wewe umekuja hapa, mimi sikujua kama umekuja, sababu nilikuwa katika maisha ya zama za sasa. Nikawa nimechoka, nikasafiri na muda kurudi maisha ya miaka ya nyuma. Ndio nikasikia harufu ya nafsi iliyo hai. Nikashtuka, nikajiambia nafsi iliyo hai ukanda huu, ukanda wa chini ya ardhi, Ndio nikajua kuna mtu, nikaanza kukusemesha. Kwa hiyo huu msiba huu ulitokea mwaka huu huu, mwaka 1972. Nikaiuliza ile sauti, unaweza kusafiri na mimi kurudi maisha ya zama hizi? Ile sauti ikaniambia siwezi. Mimi hakuna kitu chochote ninachoweza kukifanya na mtu au kumfanyia mtu. Nimefungwa, siwezi chochote kile zaidi ya kuongea, na ili unisikie ninapokuwa naongea ni lazima uwe umezikwa ukiwa hai kama ilivyotokea kwako. Nikaiuliza ile sauti, ilishawahi kutokea kama hivi tangu wewe uzikwe hapa hiyo miaka 72 iliyopita? Ile sauti ikaniambia hapana, kuzikwa kama kuzikwa haijawahi, lakini ilishatokea mara mbili. Mambo ya kichawi yalifanyika, wachawi wakazikana viwiliwili, na yenyewe walifanya kwa masaa kadhaa tu, ni wastani wa kama masaa 6 hivi, na huwa kichwa hawakiziki, wanazika mwili wote, lakini kichwa kinabaki nje. Ile sauti ikaniambia, najua hali unayoipitia, najua ni hali ngumu kiasi gani. Miaka yangu 10 ya kwanza hapa kaburini yote ilikuwa ni migumu sana, na mimi nilikuwa najua ni nini kimetokea, lakini bado ilikuwa ni migumu mno. Sasa wewe najua utakuwa unaumia sana, unaumia hata zaidi yangu, lakini huna jinsi. Kubaliana na hali. Utakapokubaliana na hali hutoteseka. Nikaiambia ile sauti, kukubaliana na hali ni ngumu, ngumu sana. Sikuwahi kufikiri maishani mwangu kama kuna siku ingefika ningekutwa na mtihani mzito kama huu. Sikutegemea kabisa. Ile sauti ikaniambia, hakuna nafsi inayotegemea mabaya hata siku moja. Matarajio ya nafsi huwa ni mazuri tu, tena haswa kwenu binadamu. Matarajio ya mambo mabaya hayapo kabisa vichwani mwenu. Ile sauti ikaniambia, muombe Mungu. Mungu hajawahi kuombwa halafu asijibu, atajibu tu. Nikaiambia ile sauti sawa. Basi nikawa nipo kimya tu. Ghafla nikaanza kuwashwa kwenye shati, nikawa nawashwa. Ilianza taratibu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mwasho ukawa unazidi. Nikajiuliza itakuwa ni nini hii. Mwasho ule ukawa unawasha maeneo niliyolivaa shati tu, maeneo mengine ya mwili yakawa hayawashi kabisa. Nikawa najikuna kwa tabu, huku najiuliza ni nini tena hiki. Mwasho ukawa unazidi kuongezeka, nikawa najikuna huku naugulia maumivu ya ule mwasho. Ash, ash. Ile sauti ikaniuliza vipi? Nikaiambia nashangaa, ghafla tu nawashwa. Ile sauti ikaniambia unawashwa nini? Nikaiambia nawashwa sana eneo nililolivaa hili shati. Ile sauti ikaniambia maeneo mengine ya mwili wako yanawasha. Nikajibu kuiambia hayawashi. Ile sauti ikaniambia vumilia, usilivue hilo shati. Nahisi hiyo itakuwa ni mbinu ya kutaka kulivua hilo shati mwilini mwako kwenye mazingira haya ya ndoto ya maisha ya miaka ya nyuma. Sijui ni nani anafanya hivyo, ni huyo aliyekuchukulia shati au ni shati lenyewe.
Mwasho ukawa unaongezeka tu. Nikawa najikuna mpaka nahisi nitajichubua ngozi yangu. Nikaiambia ile sauti, siwezi kuvumilia, nawashwa sana, nalivua hili shati, siwezi, nitaumia sana. Ile sauti ikaniambia, najua inauma sana, lakini usithubutu kulivua hilo shati. Maumivu ya ule muwasho yakawa yameshamiri, yameshanizidi. Nikajiambia kama kuachwa hapa kaburini, nimeshaachwa, siwezi kutoka tena, kama jinsi ile sauti ilivyonieleza. Nikajiambia kama watachukua shati, acha wachukue tu, siwezi kuvumilia haya maumivu ya huu muwasho, siwezi, ni maumivu makali sana. Basi nikafungua vifungo vya lile shati, nikavifungua vyote, nikawa napata tabu kulivua kwa jinsi nilivyokuwa nimelala pale kwenye ile mwanandani ya lile kaburi la yule mzee. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu kuweza kulivua lile shati. Basi nikahangaika, nikawa najigeuza geuza na hangaika, nikafanikiwa kulivua lile shati upande mmoja. Nikahangaika, nikafanikiwa kulivua upande wa pili. Nikawa nahangaika kulivuta, kulitoa lile shati upande wa mgongoni. Nikahangaika sana ili nilivute, nilitoe kabisa mwilini mwangu. Maeneo yote ya mwili ambayo nilikuwa nimeshalivua lile shati yakawa hayawashi tena, mwasho ukawa umeisha. Basi nikahangaika kwa tabu mpaka nikafanikiwa kulivua lile shati. Nikalivua, nikaliweka nyuma ya kichwa changu. Ile mwanandani ilikuwa ni nyembamba lakini ndefu, ilikuwa imenizidi urefu, nilikuwa nalingana nayo kwenye upana. Ndio maana haikuwa rahisi kwangu kujigeuza geuza wakati wa kulivua lile shati. Nikawa na hema juu juu baada ya kumaliza kuvua lile shati. Ile sauti ikaniuliza, umelivua shati? Nikaiambia hapana, sijalivua, bado nawashwa. Ile sauti ikaniambia, vumilia tu, baadaye mwasho utaisha, huwezi kuwashwa muda wote, utaisha tu. Nikaliambia sawa, lakini moyoni nikajiambia hapana, maumivu ya mwasho yalikuwa ni makali sana. Kama ni shati kuchukuliwa, acha lichukuliwe tu. Kwa jinsi lilivyobaki ni kama limeshachukuliwa. Shati haliongei chochote, halinisaidii chochote, na bado linipe mateso ya mwasho kisa kuogopa litachukuliwa. Lichukuliwe mara ngapi sasa? Basi mimi nikawa kimya na ile sauti ikawa kimya. Tukakaa kila mmoja akiwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Kisha nikaanza kusikia sauti ya nyayo za kundi la watu zikitembea kuja usawa wa makaburi. Wakatembea mpaka nikazisikia zimesimama. Kisha nikasikia sauti ikisema, wanaoingia kaburini kuzika waingie. Nikajiambia hili ndio lile kaburi lililokuwa linachimbwa. Nikajiambia hivi, katika hili kundi lote la watu hakuwezi kuwa na mtu anayeweza kusikia sauti yangu. Nikajiambia hebu ngoja nipige kelele kuomba msaada. Basi nikaanza kupiga kelele. Nikapiga sana kelele nikiwa nasema, msaada, msaada, jamani nisaidieni, nisaidieni, niko huku chini kaburini, nisaidieni. Nikaita kwa muda kidogo bila kusikia chochote. Ile sauti ikaniambia, unajisumbua, utajichosha tu kwa kutoa sauti, hakuna anayeweza kukusikia hapo. Hata huyo aliyeshirikiana na shati Kukuweka hapo ulipo. Kama akija ukiongea hawezi kukusikia. Hapo ukishawekwa, nimekuambia unakuwa katika ulimwengu wa nafsi zilizokufa. Nafsi itakuwa hai kweli, lakini wewe utakuwa ni kama mtu aliyekufa. Huwezi kuongea ukasikika. Ghafla nikasikia sauti za nyayo ikikanyaga kuja usawa wa lile kaburi, ikakanyaga mpaka ikasimama. Kisha nikasikia sauti ya mwanaume ikisema, Mungu akusamehe, umetutesa sana na uchawi wako ulipokuwa hai, umetutesa mno, Mungu akusamehe sana. Leo na mimi nitatumia kaburi lako kufanya uchawi wa kumroga mtu ili mambo yangu yaende sawa. Nikasikia sauti ya kama kitu kinachimbwa, halafu nikasikia kimya. Kisha nikasikia sauti ya kama kunafukiwa. Baada ya muda kidogo nikasikia sauti za nyayo zikipiga hatua kuondoka. Kwa mbali nikawa nasikia sauti za mtu akiongea maneno ya Kiarabu ambayo nadhani yalikuwa ni sala za Waislamu. Akaongea, kisha akaanza kuongea huku watu wengine wakiwa wanaitikia amin, ikiashiria kuwa ilikuwa ni dua. Ile sauti ikaongea mpaka ikamaliza. Ilipomaliza watu wakaanza kutawanyika. Nikawa nasikia nyayo za watu wakitawanyika kuondoka. Ile sauti ikaniambia, unaona watu wanaondoka, hakuna aliyekusikia. Na kushauri, tulia, ridhika, kubaliana na ukweli kuwa hapo ulipo ndipo maisha yako yalipo. Utaishi hivi mpaka mwisho wa uhai wako. Maneno yale ya ile sauti yakaninyong'onyesha sana. Nikajiambia, kweli hapa ndiyo maisha yangu yalipo. Nikajiambia shati hili limeniponza. Nikajiambia ningekuwa niko nje au sehemu ambayo naweza kupata moto au chanzo chochote cha moto, ningelichoma hili shati moto. Nikawa nina hasira sana na shati wakati najiambia vile. Nikainua mkono wangu kwa tabu, nikalivuta shati kutoka kule nyuma ya kichwa changu nilipoliweka. Nikawa nimelishika nalivutavuta kwa hasira kama kutaka kulichana, huku napiga makelele kwa hasira. Mwisho nikaliachia lile shati, likawa lipo kifuani mwangu. Mimi nikawa nalia kwa uchungu, nikalia sana. Ghafla nikawa nahisi kama wadudu wananitambaa ubavuni mwangu, wadudu kama sisimizi. Nikawa najitahidi kuinua mkono kuwapunguza kwa kuwapangusa, lakini nikawa siwapati vizuri. Nikawa kila nikiwapangusa wao wanakuja usawa wa kifuani. Nikajiambia hawa wadudu watanisumbua. Uwezo wangu wa kujigeuza geuza hapa ndani ya hii mwanandani ni mdogo sana. Nikajiambia ngoja nilivae hili shati, wataacha kunitembelea, sitowahisi watakapokuwa wananitembelea. Nikajiambia lakini hili shati linawasha, ni bora sisimizi kunitembelea kuliko ule mwasho wa hili shati. Nikajiambia halafu mbona nimeliweka hapa kifuani na haliwashi? Nikajiambia lakini kweli, au ukiliweka ukiwa haujalivaa ndio linakuwa haliwashi? Basi nikaanza kulisogeza lile shati, nikaliweka ubavuni, likawa bado haliwashi. Nikalisogeza nikalileta tumboni, likawa haliwashi. Nikajiambia hebu ngoja nijaribu kulivaa. Basi nikalivaa lile shati upande mmoja. Nilianza kulivaa na upande wa kulia, halikuwasha.
Kwa tabu nikahangaika nikamalizia na upande wa kushoto. Nilipomaliza shati haliwashi. Nikaanza kufunga vifungo. Nikafunga mpaka nikamaliza. Nilipomaliza kufunga vifungo, nikasikia ile sauti ikiniuliza, vipi, umelivua shati? Kabla sijaijibu, nikajiambia nililivua shati. Hii sauti ikaniuliza, nikajiambia sijalivua. Ikakaa kimya. Sasa nimelivaa, inaniuliza kuwa nimelivua. Nikajiuliza inanitega au ni vipi? Nikaiambia ile sauti, ndio nimelivua, nimeshindwa kuvumilia maumivu ya ule mwasho. Mwasho unaniumiza sana. Ile sauti ikaniambia, na kusikitikia sana kama umelivua hilo shati. Mimi kwa uoga na shauku ya kutaka kujua, nikaiuliza ile sauti, kwa nini unanisikitikia? Ile sauti ikaniambia, umefanya kitu ambacho kitafanya usahaulike kabisa katika ulimwengu. Utachukulika kama maiti, yani utachukulika kama umekufa kweli. Hakuna atakayehangaika na wewe, hakuna. Nikaiuliza ile sauti, kwani nikilivaa hili shati ni nani atahangaika na mimi? Ile sauti ikaniambia, ni kweli huwezi kutoka hapa bila aliyekuweka hapa, lakini angalau ukiwa umelivaa hilo shati kule kwenye maisha ya zama hizi, maisha ambayo wewe umelala, na ndio maana ukaweza kuishi maisha haya katika hali ya ndoto, ndugu zako na jamaa watakuwa wanakuhangaikia ili uamke katika hali ile uliolala kule katika maisha ya zama za sasa. Lakini utakapolivua hilo shati, ndugu zako watakusahau, watakuchukulia kama maiti, watakuchukulia kama umekufa. Na wengine wanaweza hata kushauriana wakaona ni bora uuliwe ufe kuliko kuteseka kwa kulala katika kipindi chote utakachokuwa huku. Ukiwa umelivaa hilo shati, kuna baadhi ya vitu utaweza kuvihisi, sababu hilo ndilo lililokuleta hapa. Nikaiambia ile sauti, hili shati ndilo lililonileta, lakini kwa sasa halipo, sio hili. Hili ni kama kivuli tu. Shati halisi lipo kwa huyo kijana, mjukuu wa huyu mzee aliyezikwa kwenye hili kaburi. Unajua, kabla sijaendelea kusema, nikasikia sauti ikiuliza, unaongea na nani? Nikashtuka, nikasema sinaongea na wewe, si tumekuwa tukiongea muda mrefu, mbona unaniuliza hivyo? Nikasikia sauti ikisema, mimi ni shati na ndio kwanza nimerudi. Nijibu, unaongea na nani? Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.